Hivi wewe una shida gani? Hmm? Unajua toka siku ya kwanza ninakupatia taarifa za ujio wa shangazi yako hapa, sikuelewi unafanya nini. Una matatizo gani na shangazi yako wewe? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hiki ambacho ninachokizungumza kwako. Tabia ya kuwa unamuona shangazi yako unavuta huo mdomo, kuna siku nitakuja niuvute kama ambavyo unavyovuta. Mtu mzima anakuja unaambiwa unavuta vuta mdomo, shida yako nini? Alafu nakuuliza umenikodolea tu macho. Wewe kiziwi. Kwa nakuuliza umejifanya kama vile usikii. Kiziwi. Eh? Wewe ni kiziwi? Oh, dada.
Be kaka.
Karibu. Karibu sana. Unajua nimekaa hapa muda mrefu na binti yako tulikuwa tunajaribu kuteta kidogo. Vipi lakini huko ulikotoka? Haujapotea kweli?
Huko? Sijapotea kaka. Mimi ni mzaa hiki kijiji. Nitapoteaje kaka yangu?
Unajua bana, nyinyi huko mjini mmezoea mara nyingi kutembea kwenye magari. Mnakanyaga rami, kwa hiyo mnapokuja kwetu huko kidogo, ukitembea kidogo tu chaka. Karibu sana.
Asante kaka.
Lakini pia hujachelewa. Hata mimi hapa nimeshika jembe, nilikuwa nafanya maandalizi ili mradi nikuchukue nikupeleke kule bondeni, uende ukaangalie majaruba kidogo, uweze kuona pia na mazao jinsi yanavyomea.
Kaka, ningekwenda lakini nimechoka sana. Naomba tu nipumzike.
Basi sawa, mimi naomba nikuache na binti yako hapa muendelee kuzungumza.
Sawa kaka.
Basi nyinyi mbaki salama.
Ah, kaka.
Aya.
Wewe na dadi, shangazi, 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 unatutesa sana. Shangazi, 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 baba angekuwepo. Shangazi, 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 asingetukuta haya.
Karibu sana shogangu.
Asante za hapa. Vipi bwana Shemu yupo?
Hapana, shemeji yako hayupo, ametoka.
Oh. Afadhali. Au unanichomesha ndugu yangu?
Jamani, mimi na wewe tena? Hapana, hayupo.
Ila siku hizi sasa wewe shoga yangu hata kuja kunisalimia kwangu hamna kweli, ndio kunitenga kiasi hicho.
Rafiki yangu, si unajua tena yule shemeji yako alivyokuwa na gugu jamani.
Ninamjua lakini sivyo jamani.
Basi usijali, nitakuja siku nyingine.
Ah. Hapo sawa. Sasa sikia shoga yangu. Mimi nilikuwa na jambo.
Sogea hapa. Hivyo mwanamke, nishakwambia nini kuhusu huyo mpumbavu? Eh? Sina kuuliza.
Lakini mume wangu.
Lakini nini?
Amekuja mwenyewe, mimi sijamuita.
Hivi atakushauri nini yule mpumbavu nakuuliza? Au unataka nikufanyie kitu gani mke wangu ili unielewe?
Hapana mume wangu.
Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Siku nyingine nikikukuta wewe na huyo mpumbavu mwenzio, iwe hapa au kule mtaani, wewe na huyo mpumbavu mwenzio mtaondoka.
Kuwa kwamba leo ni siku nzuri ambayo nilitarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Devi, ni sawa. Umenituma kwa Amina, nimeenda. Ila kipindi tunataka kuongea jambo langu hivi, mume wake katia timu. Hivi unafikiri pale angenipa jibu gani? Nakuomba kuwa na subira. Kwa kuwa uliniamini mimi na ukaniagiza, basi nitakupa majibu mimi mwenyewe.
Sawa? Kwa kuwa hujawahi kunifelisha katika vitu vyote ninavyokuagizaga na michongo yangu yote, issue zangu zote hujawahi kunifelisha. Hamna shida, mimi nakuamini.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo
Kwa hivyo mimi naelekea zangu nyumbani.
Kuhusu maokoto vipi sasa?
Jamani, usijali, maokoto yenyewe yapo tu, hata usiwe na wasiwasi. Kamilisha kwanza hili, sawa? Maokoto yako utayakuta, tena maokoto ya kutosha. Si unajua tena?
Nakuamini Devi.
Ndio, mimi sijawahi kukuangusha kabisa ndugu.
Haya, poa.
Poa. Mimi ngoja nielekee nyumbani kwanza, kuna mambo fulani nataka nikaweke sawa.
Okay, poa, ngoja na mimi nifike pale chini.
Basi poa.
Haya.
Jamani kaka yangu. Kaka. Kaka wewe kaka. Nani kakufanya hivi jamani kaka yangu? Jamani kaka. Kaka umeniacha peke yangu mimi. Kaka wewe. Jamani mimi naumia sana. Kaka yangu.
Pole sana.
Kaka tulikuwa wawili tu kaka.
Pole sana.
Kweli kaka yangu jamani.
Jikaze. Haya ndio dunia, jikaze. Pole sana.
Jamani kaka.
Mbona mimi sina. Utakula nini hamna? Cheza
Kaka.
Kofi mama.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani kwenye siku ambazo umewahi kunifurahisha, siku ya leo umenifurahisha sana.
Kweli eh?
Yeah. Pia natamani tungeshinda wote, tupike chakula, tule wote, tufurahi. Ushaona? Ya, lakini tuseme ndio kwamba upo na haraka, unahitajika nyumbani. Kwa hiyo inatubidi tu, hamna namna.
Usijali, lakini siku moja tutakuwa wote.
Kweli? Okay, sawa. Hamna shida.
Bye, mimi naenda.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kaka, na jambo la kuzungumza na wewe.
Zungumza.
Hivi kaka, ni lini wewe utabadilika?
Nibadilike niwe wa rangi gani? Blue au?
Sio wa blue, namaanisha kitabia. Lini wewe utaacha kuleta wanawake za watu humu ndani?
Dennis. Kwa hawa wanawake wanakuhusu nini wewe? Ulitaka nikutongoze wewe?
Sio kwamba unitongoze mimi. Mimi naumia kaka yangu, unazungumziwa vibaya mtaani.
Hebu nisikilize kwa makini. Sawa? Humu ndani huwezi ukanipangia chochote kile kitu. Mimi ndo kukupangia wewe uishije, lakini si wewe unipangie mimi. Eh? Usije ukafikiri sikupendi, nakupenda sana mdogo wangu. Lakini unakoelekea unavuka mipaka, tutaenda kukorofishana mimi na wewe. Usinipangie mimi nishije humu ndani ya nyumba. Umenielewa vizuri? Nakupa onyo. Wakati mwingine ukiendelea kuingilia mambo yangu wala kunifuatilia, nitakupasua hicho kichwa. Sijui unanielewa?
Mimi sitoacha kuwa nakwambia ukweli.
Joseph na Neema.
Naam shangazi.
Wanangu, lengo kuu la kuwakalisha hapa, nahitaji kuambia jambo.
Jambo gani shangazi?
Tumeomboleza, nimetosha sasa, nataka kurudi kwangu. Maana huko kwangu shughuli nyingi zimelala sana. Si unajua biashara zangu.
Sawa shangazi. Sisi tunashukuru tu kwa kuwa pamoja na sisi tokea kwenye msiba wa marehemu baba yetu mpaka wakati huu. Umekuwa pamoja na sisi, umetuonyesha faraja. Hivyo tuna kila sababu ya kukushukuru. Tunasema asante sana shangazi yetu.
Lakini kuondoka kwangu sio kwamba mimi nimewatenga sana. Siku ambayo mkiona mmepata shida, nijulisheni, mimi nitawasaidia. Sawa wanangu?
Sawa shangazi. Mimi tu nitumie fursa hii kukushukuru. Na sisi kwa sasa tutabaki wawili, lakini kwa sasa tumebakiza mtu mmoja tu ambaye ndo ndugu yetu. Kabla ya kutoweka baba tulikuwepo na baba pamoja na wewe, lakini sasa hivi baba ametutoka, manake tumebaki na wewe kama msaada wetu. Hivyo kama itatokea changamoto yoyote ambayo itakuwa ipo juu ya uwezo wetu, basi tutakushirikisha shangazi yetu ili uweze kutusaidia. Labda tu ukishafika kule nyumbani utamsalimia dada Olivia pamoja na kaka Ibra.
Sawa, mimi nitawasalimia.
Sawa shangazi. Karibu sana tena. Sisi tupo, mimi pamoja na mdogo wangu hapa.
Sawa shangazi, fika salama.
Haya Neema.
Lakini shangazi, utakapofika nyumbani.
Shangazi, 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 unatutesa sana. Shangazi, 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 baba angekuwepo. Shangazi, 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 yasingetukuta haya.